Lakini siku Mungu alipotaka kupitisha kitu chake ndani ya Samson, akasema sikiliza, usinywe. Na ndio maana siku Samson alipokunywa ndio siku ambapo alinyolewa nywele. Umeelewa ninachoongea? Wangapi wananielewa? Kwa sababu toka akiwa tumboni Samson hakuisikia harufu ya pombe. Siku Samson alipoisikia harufu ya pombe akainywa, akalala. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa? Kwa hiyo mama yake alikuwa consecrated, mama yake alitengwa, tumbo lake lilitengwa. Kuna vitu ambavyo Mungu anataka avifanye kwenye maisha ya watu. Huwa anaweza akaitenga biashara ya mtu, akamwambia hii biashara nataka mimi nijitukuze. Anaweza akaitenga ndoa ya mtu, anasema kupitia ndoa yako nataka nitukuzwe. Anaweza akaitenga huduma yako, kupitia huduma yako kwenye huu mkoa nataka nijitukuze. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa hiyo consecration is what determine manifestation. Kwa hiyo udhihirisho ambao ulitokea wakati wa Samson ulikuwa ni kwa sababu ya consecration. Siku alipo break the principle of consecration, Samson alitobolewa macho. Kwa sababu principle of consecration ilikuwa since day one kwa mama yake, usiguse kileo. Kwa hiyo Samson alikuwa ndani ya tumbo hajawahi kugusa kileo. Siku akakutana na mwanamke akanyweshwa. Aliponyweshwa alilala. Alipolala aliamka ana kipara. Alipoamka ana kipara na anajikung'uta, nguvu hazipo. Wangapi wananielewa ninachoongea? Nafikiri nafundisha kwa wepesi na naeleweka. Kwa hiyo ukiwa umetengwa kwa ajili ya Mungu, maana yake unakuwa tayari kwa ajili ya matumizi yake. Mama yake ametengwa, baba yake ametengwa. Unaona tena na kwa mzee Manoa na mkeo wake hapa. Na pia unaona kwa mzee Zekaria na Elizabeth wake. Wote walikuwa wamefanya nini? Wametengwa. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kwa hiyo mzazi anapokuwa ametengwa, anarahisisha Mungu kumtumia mtoto wake au uzao wake. You become the vessel. Unakuwa chombo ambacho Mungu anakitumia kupita kwenye kizazi. Sema amen kama unanielewa. Now, nataka tuangalie jambo la tatu linalorahisisha kutengwa kwa mtu. Hallelujah. Jambo la tatu ni parental guidance and consecration. Nafasi ya mzazi katika malezi na maongozi. Nafasi ya wazazi katika malezi na maongozi. Nataka kuonyesha kitu kimoja nilikuwa nimewafundisha. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 19 mstari wa 7 na wa 9 kimaalum, lakini utasoma sura ya 19 yote. Mungu ameighadhabikia Sodoma na Gomora. Mara baada ya kuighadhabikia Sodoma na Gomora, anatuma malaika, nendeni. Malaika wanaenda. Malaika wanafika Sodoma na Gomora. Wanakutana na watu. Ila kuna mtu mmoja aliwakonsida wale wageni, akaona hao ni wageni wapya kwenye huu mji. Akaambia karibuni. Wale malaika wakasema huyu jamaa mkarimu, ametukaribisha. Wakaondoka wakafika kwake. Sawa bwana, basi fikeni mpate chakula. So mabinti wapo ndani wanaandaa chakula, wanapika. Ghafla mji mzima umekusanyika kwenye nyumba ya huyu mtu. Huyu mtu anaitwa Lutu. Pale mlangoni majamaa wanagonga, wanasema tunaomba ututolee hao wageni walioingia humu ndani. Hao wageni wamekuja kuangamiza Sodoma na Gomora. Amen. Unanielewa? So wakati wanagonga, tutolee hao watu. Kwa nini? Tuwatolee kwa nini? Walikuwa wale jamani ni wafiraji. Na maandiko yanasema wafiraji hawataurithi ufalme wa Mungu. Sawa. So wale jamaa mji mzima wamekusanyika pale, wanaume, yani marijali yote.
Yamekusanyika pale na yana vyeo vya ufiraji. Tumeona ngozi mpya zimeingia hapa, hatuzijui, hatujawahi kuziona, ziko wapi? Zitoe. Unanisikia? Lutu anatoka mlangoni, anasema ndugu zangu nisikilizeni, naomba msiwatendee hawa ndugu zangu vibaya. Mimi nina mabinti wawili ambao ni mabikira. Nina mabinti wangapi? Ambao ni mabikira, yani ni mabikira wa Sodoma na Gomora. Sodoma ambayo yani kila mtu yani ameshapasuliwa nyuma, pasuliwa mbele, pasuliwa nyuma. Lakini kuna watu ambao ni mabikira ambao ni wana wa nani? Wa Lutu. Hapa nanielewa ninachoongea. So kwenye kizazi cha Sodoma na Gomora, Lutu alilea watoto wake kwa maadili. Imagine kama alikuwa anaficha, huwezi ukaficha watoto mpaka wanakuwa watu wazima. Huwezi. Lakini maandiko yanasema Lutu aliwatunza watoto wake, aliwafundisha watoto wake to the extent wale watoto walikuwa na self management. Wamekuwa watu wazima. Baba anataka watoe sadaka kwa ajili ya watu waliokuja kumtembelea. Wangapi wananielewa ninachoongea? Malaika anasema hebu Lutu rudi ndani. Lutu, maandiko yanasema wakamvuta wakamrudisha ndani. Alafu wakatoka wenyewe wakawapofusha macho. Walipowapofusha macho, wale jamaa walikuwa consecrated for wickedness. Walifikia level ya wickedness, not evil, wickedness. Maana yake walikuwa waovu kupita kiasi. Wangapi wananielewa? So wamefika pale wakawapiga upofu. Majamaa akasema hapana, sio macho yanayofanya mapenzi, huku bado kuna dai. Wako wapi? Ilikuwa kama mazombi yanafanya, yanapapasa. Unanielewa ninachoongea? Walikuwa bado wanadai. Yaani unaelewa maana ya Sodoma na Gomora? Ukiambia Sodoma na Gomora, wewe una imagine na kuongelea hapa kama movie ili uelewe vizuri. Kuna watu wakiwa wanaisikia Sodoma na Gomora wanafikiri Sodoma na Gomora walikuwa na basket. Au Sodoma na Gomora walikuwa na wako smart. Amna. Marinda wote ameshakunjwa. Wanaume wote mkanda ushatoka nje. Very dangerous. Wangapi wananielewa? Hiyo ndio ilikuwa inaitwa Sodoma na nini? Na Gomora. Yaani kiasi kwamba wanaume wote walishajuana, huu mji tumeshachakaza, tumeshamalizana. Sasa mpaka wageni wanajua nani mpya ameingia. Yaani mji unajua nani kijana mpya ameingia. Kama wewe ndio kijana umetoka huko na vindevu vyako, wakikuona tu wanaambizana ile ngozi mpya imetoka mji sio wa kwetu, hebu tuifukuzie. Wanaenda wanaitana nyumba ya pili. Wanapita unashangaa tu kijiji kinakufuata nyuma. Kiasi kwamba wakishakutendea hivyo wewe mwenyewe haurudi kuwa normal. Unakuwa kama wao. Umeelewa ninachoongea? Najaribu kukufundisha ujue kwa nini Mungu aliangamiza Sodoma na Gomora. Imagine watu wameshapigwa upofu. Imagine hata ungesema siku ya leo hata kama ni kipofu tu wa kawaida. Kipofu yeye anasema mimi mwanamke hapana, mimi nataka ushoga. Yaani mji mzima walikuwa mashoga. That's why Mungu alikuwa anaangamiza. So akawa wanapapasa, wanapapasa. Wakati wanaendelea kupapasa, malaika wakawachukua Lutu na familia yake, tokeni, tunaangamiza mji huu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Lakini kitu cha msingi ambacho nataka nikiongea hapa ni malezi. Katikati ya mji ambao umeharibika, watoto wa Lutu walikuwa pure. Hey, umenielewa ninachoongea? Maana yake walikuwa consecrated katikati ya mji ule ambao umeshaharibika completely. Yaani kwenye mji wa mashoga watoto wa Lutu walikuwa. Na umewahi kusikia siku hizi wadada hata wa Tanzania wanajivunia. Anasema mimi naenda kwa Mparange. Unasikia kwa Mparange ndio nini? Ndio ni mdada, yani yeye yuko tayari kwenda kwa nyuma. Ndio kunaitwa kwa nini? Kwa Mparange.
Unasema uko tayari? So imagine, maana yake hadi wanawake wa Sodoma na Gomora wenyewe walikuwa ni wenyeji wa mparange. It was so dangerous, dangerous. Kizazi chote kimeharibika. Wababa wameharibika, wamama wameharibika. Na Lutu alikuwa na watoto ndani. Maandiko, unajua Biblia iko wazi. Alizoelea starehe za Sodoma na Gomora. Alizoelea mambo ya Sodoma na Gomora. Ila Lutu alikuwa anachukizwa na watu wa Sodoma na Gomora. Wangapi wamenielewa? So angalia hapa, Lutu alikuwa na kazi ya mentorship ya kuwafundisha watoto wake, kuambia watoto wake, kuwafundisha kwa kina watoto wake. Kwa hiyo malezi ya Lutu yaliathiri consecration ya watoto wake. Mmeelewa ninachoongea? Kwa hiyo malezi ya Lutu ndio yaliyowatengeneza watoto wake. So malezi yako kama mzazi yanaweza yakaamua watoto wako waweje. Nikwambie ukweli, hata kuna wakati wakimsahau Mungu, kuna siku wanakumbuka sauti ya mzazi wao. Wanakaga wanasema baba alisema, ngoja turudi. Mama alisema. Kuna wakati wanapitia mambo magumu wanasema hebu tuombe Mungu wa baba atusaidie. Mungu, mbona mama alikuwa anaombaga? Mbona baba akiwa na mambo magumu alikuwa anaanzaga kumlilia Mungu? So they remember. Umeelewa ninachoongea? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hiyo Mwanzo sura ya 19 mstari wa 7 na 9. Akasema, basi na wasii ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume, na wasii nitawatolea kwenu, mkawafanyie vile vyema machoni penu. Ila hawa watu msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu. Wakasema, ondoka hapa. Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu. Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko wao. Maana yake alisema, tutakupasua pasua wewe, tukimaliza tunaenda kwa wageni wako. Wakamsonga sana huyo mtu, huyo Lutu. Maana yake Lutu tayari alikuwa ameshaanza kushughulikiwa. Mshughuliko ulianza. Maandiko yanasema wakafanyaje? Wakamsonga. Maana yake Lutu alijitoa kafara. Anapambana nao, msiingie, wenyewe wakamkamata. Maandiko yanasema wakamsonga sana. So imagine kama ingekuwa ni movie ya Lutu. Sio kama eti Lutu alikuwa anasema jamani naomba. Ulikuwa ni msongamano. Unaelewa maana ya kusongwa? Maana yake walikamata dogo. Wameshaanza wanataka tunakupasua wewe. Tukikumaliza wewe tunaenda kwa wale jamaa na tutakutenda wewe vibaya kuliko wale. Mmeelewa ninachoongea? Hiyo ndio ilikuwa inaitwa Sodoma na Gomora. Angalia maandiko yanasema basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa. Wakamsonga huyo mtu, huyo Lutu, wakakaribia wauvunje mlango. Vurugu zilizokuwa zinaendelea, walikaribia kuvunja nini? Kitu ambacho nataka tukiangalie, Lutu alikuwa anafundisha malezi gani watoto wake? Alikuwa anawaelekeza nini watoto wake? Kwa sababu kama ingekuwa kwa namna ya kawaida, watoto wa Lutu wote wangeharibiwa. But you see a different thing. Watoto wa Lutu wako safe. Na wako salama kwa sababu gani? Kwa sababu ya malezi ya baba. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Kwa hiyo hawa watu wanapona kwa sababu ya malezi. Maandiko yanasema mlee mtoto katika njia impasayo naye hataiacha. Mtoto yuko wired kushika sheria ya wazazi. Amen. So kwa kadri unavyomlea mtoto wako, kwa kile unachomlea mtoto wako atakishika hicho. Amen. Tangu utoto umeyajua maandiko. Tangu utoto umeyajua maandiko. Amen. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15. Na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu. Timotheo wa pili 3:15. Amen. Na Na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Tangu utoto. Sema amen. Lakini naomba tuangalie pia kitu cha mwisho leo kinachorahisisha kutengwa kwako. Amen. Nilikuwa nataka nigusie huo mstari. Amen. Mstari wa utaanzia 14 kwenda 15. Amen. Nilikuwa nagusia tu huo mstari kwa sababu kwenye maelekezo. Amen. Now, jambo la nne ni agano la wazazi na Mungu. Jambo linalorahisisha consecration ya mtu au consecration kwenye maisha ya mtu ni agano la mtu la wazazi na Mungu. Parental covenant with God. Parents covenant with God. Wazazi wenye agano na Mungu wanarahisisha watoto wao wote kutembea kwenye agano. Amen. Sitakaa hapo muda mrefu, nataka nikuelekeze kwenye kitu kimoja. Mwangalie Ibrahim. Ibrahim, Isaka, Yakobo na watoto 12. Hao watoto 12 wanatembea kwenye agano la babu yao. Wangapi wamenielewa? Wanatembea kwenye agano la nani? La babu yao. So hao wote wanatembea kwenye agano la babu. So wapo consecrated sio kwa sababu wao ndo walianzisha agano, ila kwa sababu kuna mtu anaitwa Ibrahim alianzisha agano. Na lile agano ndilo ambalo linawasukuma kuingia kwenye mfumo fulani wa maisha. Ibrahim anafundisha Isaka Mungu wake. Isaka anafundisha Yakobo Mungu wake. Yakobo anafundisha watoto wake 12 Mungu wake. Wangapi wamenielewa? So unakutana na hao watoto wanatembea kwenye agano. Wanatembea kwenye agano la babu yao. Kwa hiyo wametengwa kwa sababu ya agano la babu yao. Hujawahi kukutana na watu wanasema alichukua mikoba ya bibi yake ya uchawi. Bibi yake ndo alikuwa anampenda yeye. Yeye, yani yule mtoto ndo alikuwa anapendwa sana na bibi yake. Kwa hiyo akarithishwa mikoba. Maana yake kwa sababu ya consecration huyu mtoto amechaguliwa. Umeelewa ninachoongea? Maana yake hata wewe kwa sababu ya consecration yako uzao wako unaweza ukawa picked by God. Unaweza kuchaguliwa. So unaweza ukawa unaishi na Mungu sahihi na usielewe kitu gani kinatengenezeka. Katika ulimwengu wa roho una push uzao wako kutembea kwenye njia ya Mungu. So wazazi, watoto wako wote wanaingia kwenye njia ya Mungu kwa sababu yako, because of you. Because of the covenant. That's why be careful, usitembee na Mungu bila agano. Kwenye divine establishment niliwafundisha moja ya kitu ambacho kinapelekea divine establishment ni covenant, ni agano. God does not establish a person who does not have a covenant. Hawezi akamuestablish mtu ambaye hana agano. Na ndio maana watu kwenye ushirikina hakunaga mtu ambaye anapewa siri za kishirikina kama hana agano. Kwenye ufalme wa Mungu, Mungu hawezi akakupa siri za ufalme wake isipokuwa kuna agano. Biblia tunayoisoma, maandiko tunasoma, kuna agano la kale na agano jipya. Agano maana yake ni mapatano. Lazima ujifunze kutembea na mapatano. Ile yote ni indicator ya kukufundisha kwamba usitembee bila mapatano. Maandiko yanakuonyesha kabisa ili ni agano jipya. Maana yake watu wote walioishi humu na nguvu na waliofanikiwa walikaa kwenye mapatano. Watu wote waliofanikiwa kwenye agano la kale walitembea kwenye mapatano na agano lao liliitwa agano la kale. Wangapi wamenielewa? So you have to choose the covenant. Agano unalolichagua linawasukuma watoto wako wote kwenda kwenye hiyo njia. Watoto wangu wataishi kwenye njia yangu. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Nitolee kwa mfano. Elon Musk, richest man, si ndio? In the world. Watoto wake wote wanaozaliwa kwenye familia yake, unafikiri wana option ya kuwa maskini? Eh? They don't have option. Option pekee walionayo ni kuwa richest people. Umeelewa ninachoongea? Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Ukizaliwa kwenye familia ya Maskini, una option mbili, uamue kuendelea kubaki maskini au kuwa tajiri. Ila ukizaliwa kwenye familia ya kitajiri una option. Ni familia iliyokuwa na system tayari. Agano ni system ya kimungu inayomruhusu Mungu kufanya kazi na wewe kwa mfumo. Agano ni mfumo. Na ndio maana agano lolote lina tabia ya kuhama kutoka uzao mmoja kwenda mwingine. Kwa hiyo ukikutana na familia ambayo tayari imekuwa well established through covenant, hii familia itakuwa inaendelea hivyo hivyo. Ili yule mtu anayetaka afanikiwe lazima alijue agano. Anayetaka kufanikiwa lazima alijue agano. Anayetaka kufanikiwa lazima alijue agano. Na ndio maana kuna biashara watu wanazianzishaga, baada ya muda zinakufa. Kwa nini zinakufa? Kwa sababu yule mtu aliyeingia kwenye biashara hiyo hajui agano au hataki kutembea na yale maagano yaliyofanya ile biashara isimame. Kwa kinachofanikisha sio watu wanaokuja kununua, kinachofanikisha ni agano lililosimama. Kwa hiyo nikitaka watoto wangu wafanikiwe, na waingiza kwenye agano la Mungu. Umeelewa ninachoongea? Wangapi wananielewa? That's why you sit down na unaingia covenant with God. Hana ni mmoja wa mwanamke ambaye alifanya agano na Mungu kuhusu uzao wake. Kwa hiyo Samuel alikuwa hana option ya kwamba mimi nataka kuwa mfanyabiashara, nataka kuwa mkulima na nini. Kulikuwa na agano. Agano lile lilikuwa linamsukuma lazima uwe nabii. Anapelekwa hekaluni, sio kwamba anapenda, mimi sitaki, unaenda kuwa kile kitu agano linasema. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Kwa hiyo nikitaka kurahisisha consecration ya watoto wangu, lazima mimi kama mzazi nitengeneze agano. Ibrahim akafanya agano na Mungu. Yakobo, Isaka anarithi agano la baba. Yakobo anarithi agano la babu. Na sisi wote tunahubiri kwa sababu ya agano la mtu mmoja anaitwa Ibrahim. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Paza amen. Paza amen. Kwa hiyo mara zote Mungu akitaka atembee na watu, lazima kuwe na agano. Agano linatengeneza consecration. Kwa hiyo kuna mtu anatengwa kwa ajili ya Mungu kwa sababu ya agano. Yakobo anatengwa kwa ajili ya Mungu kwa sababu ya agano ambalo Mungu alifanya na Ibrahim. Lile agano likashift kwa Isaka. Lile agano likaenda kwa Yakobo. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza agano ambalo watoto wako wakabanwa na hilo agano. Agano linataka kibano. Umeelewa ninachoongea? Agano linataka kibano. Mtu lazima arudi. Na ndio maana wana wa Israeli hata walipoenda utumwani miaka 400, Mungu alilazimisha kuwarudisha. Why? Because of the covenant. Lazima warudi waniabudu. Na Mungu anacho demand, alidemand ibada. Anasema watoke utumwani waje kuniabudu, kwa sababu the covenant that they have with me ni covenant ya kuniabudu mimi. So Mungu anawafuata Misri kwa sababu ya agano alilofanya na Ibrahim. Na Mungu alishamwambia Ibrahim, watoto wako, wajukuu zako wataenda utumwani miaka 400. God spoke. God told him. Umeelewa? Lakini nitawatoa. Listen to me carefully. Mara zote Mungu anawekaga maelekezo. Kwenye kila agano kuna maelekezo. Yale maelekezo ndio ambayo yanatengeneza usalama wa watoto wako. Umeelewa ninachoongea? Kwa nikitaka kutengeneza kizazi ambacho kipo consecrated kutoka tumbo langu, lazima nitengeneze agano. Kwa hiyo agano ni mfumo wa kimungu ambao unatengeneza pattern, unatengeneza muundo ambao unamruhusu Mungu kufanya kazi. Na familia nyingi za Kikristo hazina muundo unaomruhusu Mungu kutembea. Mmeelewa ninachoongea? Wangapi wanaelewa ninachoongea? Kwa hiyo unaweza ukaamua familia yangu iwe consecrated. Familia yangu iwe consecrated No matter what, watoto wangu lazima watembee na pattern hii. It take covenant of God for you to be there. Sema amen kama unanielewa. Hallelujah. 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 Now, make sure una ishi kwa agano. Sema amen. Sema amen. Now, naomba katika hili tuishie hapa siku ya leo. Sema amen. Wangapi wamenielewa? Amen. Wangapi wana maswali? Una swali? Okay. Amen. Karibu. Shemasi, naomba yani ukiona mashemasi ambao wana uvivu, it doesn't work. Simama hapa please. Simama hapa please.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi swali langu ni kwamba je, kama mimi hivi nimeshajua kwamba natakiwa kufanya consecration kwa ajili ya watoto wangu, lakini nimetoka familia ambayo hakukuwa na consecration, ninafanyaje kusaidia pia ndugu zangu? Ninatakiwa sasa nianze kuwafundisha kama hivi, au naweza nikafanya pia kwa ajili ya ndugu zangu? Lakini pia nawekaje sasa msingi mzuri pia kwa ajili ya uzao wangu?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nifanyaje kama ninataka mimi na familia yangu au ndugu zangu? Inawezekana huko nyuma kulikuwa hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa ametengwa kwa ajili ya Mungu, alikuwa anatumiwa na Mungu. Hakuna mtu yoyote ambaye alitembea na Mungu katika mfumo fulani. Natamani pia ndugu zangu waingie kwenye huu mfumo. Nifanyaje? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndo swali. Na nisikilize kwa umakini. Nilikufundisha, ndio maana nimesema hii inaitwa consecration to prayer. Na kuna kitu ambacho bado sijafundisha kwenye masomo yanapoendelea, nitawafundisha, niliwaambia nitawafundisha kuhusiana na priesthood and consecration. Priesthood, ukuhani na kutengwa. Amen. Unapoanza kuonesha ukuhani, utagundua wazi una uwezo wa kuathiri familia yako. Kwa sababu ukuhani unapokuwepo mahali, moja ya kitu ambacho kinaanza kutolewa kwenye huo ukuhani ni maombi, sala na dua. Amen. So unapoanza kuanza kuomba, yale maombi yako ndio ambayo yanakuwa ndio mkono wako wa kugusa familia yako. So you affect your family through your prayer. Amen. Kwa hiyo mimi ninapoingia kwenye chumba cha maombi, kwa mfano nilikwambia Zekaria alikuwa consecrated to God. Ameenda kwenye maombi siku 7 kwa ajili ya kuomba na kutoa dhabihu na vitu kama hivyo for 7 days. Alipoingia kwenye chumba kwa ajili ya maombi, huko ndiko ambako anakutana na malaika. Na malaika anasema naye kwa habari ya uzao wake. Anasema naye kwa habari ya ukombozi akiwa kwenye chumba cha nini? Cha maombi. Umeelewa ninachoongea? Wangapi wameelewa ninachoongea? Kwa hiyo kitu ambacho kinatakiwa hapa ni ukuhani. Ikimpendeza Mungu mpaka Jumapili nitakuwa nimeshalizungumzia hilo. Amen. Lakini naomba kwa sababu ni very wide. Nikianza kufundisha hapa kuna kipengele kesho nataka tukigusie, alafu then tuende kwenye priesthood and consecration. Na tusipomaliza wiki ijayo Jumatatu tunakutana tena hapa. Sema amen. Sema amen. And we will be eating the word, eating the word until we become the word. Tutakula neno la Mungu mpaka tuwe neno la Mungu. Sema amen. Yeah. Kwa hiyo una uwezo wa kuathiri ndugu zako kupitia maombi yako. Sasa tutaangalia kwenye priesthood and consecration. Sema amen. Alright. Karibu mwenye swali mwingine. Swali lako liwe pia lina range kwenye yale ambayo nimefundisha. Karibu.